Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Mimi kwa ushuhuda wangu ni kuwa sijawahi fika mahali hapa wala sijawahi hudhuria hili kanisa. Kwa nahudhuria tu hili kanisa kupitia Facebook na TV. Sasa sometimes nilikuwa na watch naona mtumishi wa Mungu akikomboa watu. Nasema kama huyu mtu ako na shida fulani yenye inafanana na yangu, mi ni nani nisikombolewe? Siku moja nitafika. Niwe sina nauli ama niko nayo nitafika. Sasa venye nilikuwa na watch TV, nilikuwa mama yangu na babangu waliachana almost saini 22 years. Waliachana kama niko na miaka 5. Sasa nilikuwa tunasema mtumishi wa Mungu huyu lazima nisaidie, wazazi wangu watarudi pamoja. Haya, nikaomba tu, nikaomba tu Mungu. Siku ingine nikatuma message kwa hii namba ya madhabahu. Walinijibu tu sawa, tumekuombea. Kidogo kidogo mamangu akanipigia simu akaniambia ati Brenda unaendeleaje? Nikamwambia ati mama mimi niko sawa. Ati mamaka alikuwa amekuja huku, babaka alikuwa amekuja huku, na hata ule kijana wetu alikuwa amekuja hapa Kenya na amesema ati nirudi nyumbani. Ati urudi nyumbani sasa unaonaje? Mimi nikamwambia mama, wewe fanya kenye roho yake unaona unaweza fanya. Akasema sawa. Sasa kidogo kidogo akakaka hakuniambia chochote venye alirudi nyumbani. Mimi nami nilikuwa tuna imani ati Mungu atamwezesha atarudi, warudi pamoja. Haya, siku nyingine sasa kulikuwa na mgonjwa wetu nyumbani huko kwetu penye nilizaliwa. Msichana mwingine akanitumia message kwa Facebook ati Brenda unarudi lini nyumbani? Nikamwambia ati saa hii bado mimi sioni kama nitarudi. Ati mamako yuko? Nikamwambia mamangu yupi? Juu mimi niko na mama wengi. Akasema ati mamako real mom. Nikasema mamangu, nikashikwa na furaha. Nikasema tu kumbe maombi yangu yenye nilituma kwa Nabii Oje ilitimia. Juu aliniambia tu ati sawa, sawa, tunakuombea na ilitimia tu.
Amen.
Hiyo ni ushuhuda wa kwanza. Alafu ya pili, kwa na watch Voice of Victory hadi saa 6 usiku. Ikifika saa 7, saa 6 ikielekea hadi huko masaa zingine wanaekanga mambo na wimbo. Sasa saa zingine nikiwatch Voice of Victory, alafu nabii anasema ati leo usiku wa leo utaona ukigombana na mchawi wako. Naamini tu penye niko, amen. Na nikienda kwa ndoto, nikienda kwa kulala usiku, unaona unagombana na mtu mwenye hadi hujai gombana na yeye physically, lakini mnaona mnagombana. Ni hayo tu.
Glory.
Message yako ni mimi nilijibu.
Amen.
Hiyo ni mimi mwenyewe nilitype na mkono.
Amen.
Wakati unasema unataka mama yako na baba yako warudi sawa, nikakwambia na kuombea watarudiana.
Amen.
Waliachana kwa muda gani?
Waliachana kama mimi niko na 5 years, I think ilikuwa 206 hivi.
206. Hiyo ni kama miaka mingapi?
Alafu Sahi
20 206 mpaka leo nyinyi wenye mlisoma how many years?
22.
2006 mpaka leo ni miaka ngapi? Hamkwenda skuli.
17.
18 years.
80, almost 18.
Sasa baada nilisha kujibu kwa simu,
Ndio.
imechukua muda gani ndio wakarudiana? Baada nilisha kujibu kwa simu.
Haijachukua hata miezi 3, ni kitu tu ilikuwa kitu Januari hivi, alafu mwezi wa 4 wa 3 walikuwa wamesharegana. Hakuniambia. Sasa huyo msichana ndo aliniambia na sikumuuliza mengi, nilishukuru tu Mungu nikasema Mungu asanti kwa hayo maneno.
From 2006 mpaka ukuje uanze kutazama Voice of Victory TV, unitumie message nijibu ndio warudiane.
Ndio.
Why can't you clap for Jesus of Nazareth?
Pigia Yesu wa Nazareti makofi.
The way you are clapping is not good.
Vile ninapiga makofi sio vizuri.
Angalia, wazazi wake wamerudiana kwa SMS yenye nimejibu tu. Sawa na kuombea watarudiana. Hivyo tu. Na hivyo ndivyo imeenda kutendeka.
Glory.
Chochote chako ambacho kilikuwa kimetengwa ama kimetenganishwa ama kimeharibiwa, kuanzia leo natangaza Kirudi sawa sawa.
Oh, yes. Amen.
Natangaza kipate kurudi sawa sawa.
Amen.
So kuna watu wengi ambao wana shida kama zako, wazazi waliachana ama wao waliachana na wapendwa wao. Unawaambiaje kama wanamwamini Yesu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kenye naweza nikawaombea kanisa ya VOV TV, si lazima hata ufike, hata kwa imani Mungu anakutendea tu jinsi unavyotaka.
Hey, waniangalie tu kwa TV hawa.
Yawa.
Hata wasifikeko hapa.
Wafike, kwa imani sasa utafika tu venye muda inaenda, na pia unakuwa convinced na hizi mambo za deliverance na unafika.
Amina. Asante sana, Mungu azidi kukufungua na kila kitu in Jesus name.
Amen.
Hey, ambia jirani SMS tu.
SMS tu.
Hiyo SMS yenye umenitumia hata ya kiroho na kujibu, umejibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Clap for Jesus.